Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nilikuwa napenda kuuliza swala, ikiwa mwanaume ametoa talaka katika mwezi wa Ramadhani kumpa mkewe, talaka ile ikapelekea mshtuko mpaka mkewe kupata period. Je, yule mke ile saumu atapaswa kuilipa?
Mume katoa talaka ndani ya Ramadhani, talaka ile imepelekea mshtuko kwa mwanamke mpaka akapata siku zake, yani ile hali ya ada ikamjia kwa ule mshtuko, akatoka damu. Damu hii itaangaliwa hukumu yake kama ifuatavyo. Damu hii itaangaliwa kwamba imetoka ala sabili la ada au imetoka ala sabili mufaja wal ifzaa. Ikiwa maana kwamba itaendelea ile damu baada ile siku ambayo iliyotoka na masiku yafuatayo kama ada yake ilivyo, basi huyu ataambiwa alipe zile siku, na kama atakuwa amefunga hazitosilihi. Ama ikiwa imetoka tu faja kwa sababu ya ule mshtuko mara mbili kabla ya ghurub, kabla jua kuzama, basi hatoambiwa kulipa na ile saumu yake itasilihi, kwa sababu ni kitendo kimekuja qahran kutoka sehemu ambayo yeye hakuwa ameitarajia, na sio sehemu ala sabili siha, bali ile imetoka pia ala sabili marad, kwa sababu ni mshtuko wa mwili. Na ada za wanawake walioambiwa kwamba walipe ni ada ya kiafya, sio ya kimshtuko. Baadhi ya maulama wakasema ala ayatin hala au ayi hala, ikitokea damu kwa mwanamke basi afanyeje? Afunge. Lakini qaul dhaifu, qaul rajih alipe, qaul rajih kwamba na huyu mume pia naye ndo ajiangalie, anaweza ikawa sababu kubwa ya kupata majukumu hayo ni yeye. Mungu atufanyishie, Allahu Taala a'lam.